Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Kama inavyofahamika kwamba kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunasema kwamba mahakama ndio chombo pekee ambacho kina wajibu wa kutoa tafsiri pale kunapokuwa kuna mkanganyiko wa masuala ya kisheria kati ya muhimili mmoja na mwingine, au kama ilivyo sasa hivi kwamba the way unavyoelewa muhimili wa bunge ni tofauti na tunavyoelewa sisi wananchi wa kawaida. Wananchi wa kawaida tunaamini kwamba kilichopitishwa ni mkataba, lakini wabunge wanaamini kwamba kilichopitishwa ni makubaliano, na serikali nayo inaamini kilichopitishwa ni makubaliano, lakini wakati mwingine nao wanasema ni mkataba. Sasa mkishafika kwenye huu mkanganyiko, tukaona njia pekee, kwa sababu kuna chombo maalum cha kutoa tafsiri ya ni kitu gani hasa kilichopitishwa, basi tukakuta sehemu pekee ni kukimbilia mahakamani. Sasa kwa nini tumekuja mahakamani? Tumekuja mahakamani kama alivyoeleza Alphonse ni kwamba tumegundua kwamba mkataba ulioingiwa na serikali unahatarisha pia usalama wa nchi, hasa ukiangalia vifungu ambavyo vipo kwenye mkataba wenyewe. Kwa mfano, kuna kifungu kinasema hata kutakapokuwa na state succession, maana yake kwamba kwa mfano inatokea leo hii tuna muungano wa Tanganyika na Zanzibar, tukaform Tanzania. Tunapokuja kugawana kwamba kila mtu aende kwake, wanatuambia huu mkataba utaendelea kuoperate. Sasa swali ambalo sisi wananchi wa kawaida tunajiuliza, tukishakuwa tumegawana, Tanganyika iko upande wake na Zanzibar iko upande wake, huu mkataba utakuwa una operate kwenye nchi ipi sasa? Kwa hiyo hili nalo ni technical question ambalo tunataka mahakama itatusaidia kujibu. Lakini sio hilo tu, tunajaribu kuangalia procedures na utaratibu uliotumika kumpata mwekezaji. Walifuata utaratibu uliopo kwa mujibu wa sheria kwamba je, kulikuwa kuna tenda, alishindana na nani, na yeye alionekanaje ni bora kuliko wengine? Sasa kama hilo alikufuatwa, pia tunarudi kwenye hoja nyingine. Je, sisi wananchi ambao kwa mujibu wa sheria za Natural Resources zinataka tushirikishwe, tulishirikishwa kwa ukamilifu kwa mujibu wa sheria? Kwa sababu itakumbukwa kwamba wabunge walitoa siku moja tu, siku ya tarehe 6, alafu tarehe 7 wananchi almost milioni 60 kwenye hii nchi wao wamefika Dodoma kutoa maoni, kitu ambacho ni impracticable. Na tunajaribu kuwaza kwamba kulikuwa kuna dhamira ya dhati kabisa kuwafanya wananchi wafahamu kwamba kinachosainiwa ni nini na kinaisaidiaje nchi. Lakini pamoja na mambo mengine tunajaribu kuhoji, je, kwa nini huu mkataba unakuwa hauna ukomo? Kumekuwa kuna maneno mengi yanaeleza, wengine wanasema kwamba ukomo utawekwa kwenye mikataba midogo midogo, lakini mwisho wa siku mkataba unaotumika kutengenezea hiyo mikataba midogo ni huu mkataba mama. Kwa hiyo tulitegemea huu uweke framework. Tumeshapitia mikataba mbalimbali ya hii nchi ambayo imeingia na Uingereza, imeingia na Italia, ina ukomo wa muda. Unakuta imeingia miaka 10, miaka 15. Kwa nini huu hauna ukomo wa muda? Kwa hiyo tunataka tuone mahakama ina tafsiri vipi na inazungumza nini juu ya uhalali wa huu mkataba ambao umeingiwa na serikali kwa lengo la kuendesha bandari zote zilizopo za baharini pamoja na za kwenye maziwa makuu. Sasa katika mfumo wa aina hiyo, wananchi kwa ujumla wake hawajaridhishwa, na ndio maana tukachukua hatua kwa mujibu wa ibara ya 28 kupeleka kesi ya kikatiba mahakamani, kwa sababu tumegundua mkataba huu unakuja kuwa ni mkubwa kuliko hata katiba tulionao sisi wenyewe. Sasa tunajiuliza kwamba mwisho wa siku kama unakuwa na mkataba ambao baadaye itakuwa ni sheria, unakuwa ni mkubwa kuliko katiba, basi mahakama itoe tafsiri kipi kinaonekana ni sahihi na kwa wakati gani, ili taifa liwe salama.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.